Kwanza nawashukuru wajumbe kwa kunipokelea, kwa kupokea ilani yao ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni utaratibu wa kisheria ambao uko kwenye Chama cha Mapinduzi, kila baada ya miezi 6 unasoma utekelezaji wa ilani. Ila mimi kwa kipindi nilichoingia mpaka sasa hivi nimepambana vya kutosha kama ulivyosikia hiyo ilani. Maana yake ingekuwa haina vitu vya kiu za wananchi wasingeipokea. Kwanza mimi niwashukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Jerry William Silaa ambaye aliniunga mkono kila wakati ninapomweleza shida zangu. Mheshimiwa Rais huko alipo yeye ndo alikuwa anafika. Kwa hivyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi sana kwenye kata yetu ya Buyuni. Nilikuta na changamoto nyingi na zinaendelea changamoto kuwepo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kubwa tu, nikifika halmashauri kwenda kusemea kero za wana Buyuni, na mpaka natekeleza hii ilani kuna fedha nyingine zimeingia ambazo ilikuwa tayari tusha na kamati ya siasa tushatembelea miradi, kwa hiyo nilishindwa kuziingiza, lakini utekelezaji wa ilani unaokuja, Mungu akinisaidia na nikarudi tena kwenye mitano mingine, wataona mengi kuliko haya. Tunakwenda kwenye uchaguzi, umeelewa? Niseme kwa Kiswahili kizuri, chizi wa zamani
Chizi wa zamani
tofauti na chizi mpya. Sasa mimi niwaambie wana Buyuni wamwangalie chizi wa zamani, chizi mpya na changamoto nyingi.
Marcus Ngonyani. Kwa kuhusu ilani ya Chama cha Mapinduzi iko vizuri na vizuri zaidi, kwa sababu mwaka jana tulisomea ilani yale yote yalitekelezwa, na safari hii imesoma ilani yote imetekelezwa, kwa sababu sisi ndio wenye Nyeburu yetu hii, tunamjua kazi anayofanya mbunge wetu na diwani wetu, kwa maana yuko sahihi na ilani iko vizuri kabisa. Mimi sina mengi zaidi, maelezo yangu ni hayo.
Kwa jina naitwa Ali Katwila, ni katibu wa CCM tawi la Nyeburu B, ni mjumbe wa halmashauri ya kata ya Buyuni, na leo hii tumekuja kusikiliza ilani ya uchaguzi iliyowasilishwa kwetu na mheshimiwa diwani. Kwa kweli tumesikiliza na vitini ametupa, tumeipitia ilani, imekuwa vizuri na tumefarijika sana kusikia kupitia kwa katibu wa mbunge na mwenyekiti na diwani mwenyewe wamethibitisha kwamba kata ya Buyuni ndio kata ambayo inaongoza kwa kupata pesa nyingi za mfuko wa jimbo, na kwa kweli diwani ametimiza majukumu yake. Diwani amefanya kazi kubwa. Sisi tuna historia kwamba Buyuni bado ni kata changa, wamepita madiwani, lakini kwa madiwani huyu aliyefanya kazi hii aliyeingia madarakani sasa hivi ndo anakuwa diwani wa mfano. Amefanya kazi ambayo kila mtu kwenye mtaa wake, kila kiongozi kwenye mtaa wake, kwetu sisi kwenye matawi, kila mtu kwenye matawi yake analizika na anaona kabisa kazi iliyofanywa na diwani. Lakini itakuwa sio jambo la fadhila bila kutoa shukrani kwa mbunge. Mbunge ndo mwenye mfuko wa jimbo, lakini mbunge anagawa kwa uwiano. Kwa uwiano, jimbo letu la Ukonga ni kubwa. Jimbo la Ukonga ni kubwa. Jimbo la Ukonga ni kubwa na kazi wanafanya kubwa, hususan kwenye kutuletea sisi maendeleo. Kwa kweli mbunge anajitahidi, na mbunge atasababisha, akishirikiana na diwani atasababisha CCM kushinda kwa kishindo. Lakini kongole kubwa inaanza kwa diwani ambaye yeye ameonyesha dhamana kwamba anapopewa pesa na mbunge zile pesa hazifanyii mlolongo mlolongo, chupli chupli kwa lugha nyingine. Yaani ana fungu linakwenda Mgeule litakwenda kufanya kazi Mgeule, fungu linakwenda Nyeburu litakwenda kufanya kazi Nyeburu, kujenga madarasa, kujenga vivuko, na mbunge anakwenda kuthibitisha kabisa kupitia katibu wa mbunge kwamba pesa zile zimekwenda kufanya kazi kwenye eneo husika. Kama inavyoeleweka, mbunge ni waziri, muda wake wa kuzunguka kwenye majimbo unakuwa mchache. Kwa hiyo katibu wake wa bunge ndugu Msalika anafanya kazi kubwa sana kumwakilisha mbunge.
Kwa hiyo tuna imani kabisa huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Hapa hatuzungumzi kampeni. Hapa tunazungumza matukio na kazi zilizofanywa na wa viongozi, kuanzia Mama Samia, mbunge wetu Jerry Silaa na mheshimiwa diwani. Wote kwa kweli kwa kushirikiana wamefanya kazi nzuri sana.
Jina naitwa Selemani Jumanne Msalika, ni katibu wa CCM tawi la Kigezi. Tumefika kwenye mkutano wetu huu kwa ajili ya kupokea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa diwani wetu wa kata ya Buyuni ndugu Athumani Maembe. Kwa kweli ilani imekaa vizuri na vitu ambavyo vipo ndani ya ilani ni kweli ni utekelezaji mzuri. Tumpongeze Mheshimiwa Maembe kwa kupokea miradi na vile vile tumpongeze Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye ndio mbunge wetu wa jimbo la Ukonga kwa kutuwezesha pesa nyingi kutoka mfuko wa jimbo kuja kutatua changamoto kwenye mitaa yetu ya kata ya Buyuni.
Kwa majina naitwa Hilda Anderson Mkandawile, katibu mwenezi wa kata ya Buyuni wa Chama cha Mapinduzi. Karibuni sana. Napenda kuongelea utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Athumani Maembe. Ni kweli tunampongeza sana kama diwani wetu wa kata ya Buyuni kwa upambanaji wake anapoweza kutupigania kwa ajili ya kutuletea miradi tofauti tofauti, tukiongelea shule za msingi Zavala, shule ya msingi Italiani, ukarabati wa madarasa shule ya msingi Kigezi, lakini pia tumeweza kupata shule mpya ya sekondari Kigezi chini, ambayo yote hayo ni nguvu au juhudi za Mheshimiwa Athumani Maembe ambaye ni diwani wetu. Tunamshukuru sana. Basi kusema hivyo, leo tumeweza kupokea tarehe ya leo, tumeweza kupokea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo tunajipongeza kwa kata ya Buyuni, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tunampongeza diwani wetu Athumani Maembe. Pia tumeweza kupokea, pia kuna mfuko wa jimbo ambao unatuwezesha kupitia Mheshimiwa mbunge wetu na waziri wetu Jerry Silaa wa jimbo la Ukonga. Tunasema viongozi hawa tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha uchaguzi wa mwaka.